Hoja ya Mheshimiwa Halima James Mdee kuhusiana na swala la upimaji na upangaji wa ardhi kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka eneo ambalo lina wakulima na wafugaji na eneo ambalo lina hifadhi na mapori makubwa ambayo yamewekwa kwa ajili ya uhifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipopeleka fedha ya kutosha kwa ajili ya kupanga ardhi yetu kwa ujumla, eneo la kusema kwamba tunapima na kutoa hati peke yake ni segmenti ndogo tu kwenye dimandi kubwa kwenye nchi hii la kupanga ardhi kwa ajili ya matumizi bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu hivi karibuni tunaona migogoro ya wakulima na wafugaji, watu wanauana kwa sababu ya kukosa mipaka, kutokujua mipaka yao kwenye ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu tuna migogoro mikubwa kati ya hifadhi na watu ambao wanafuga. Kila siku eneo mapori tengefu yanaongezeka, haijulikani mipaka. Na kwa bahati mbaya mfugaji mfugo wake ukiingia kwenye hifadhi yeye unataifishwa, lakini mfugaji akijeruhiwa na wanyama inaonekana yeye ndo amevamia mapori. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naiona dimandi kubwa, na kama anavyosema Mheshimiwa Mdee, hatuwezi kutegemea pesa ya mkopo ambayo hatujui kama itakuja au haitakuja. Njia pekee ambayo tunayo fursa, Mheshimiwa Waziri, iko fursa ya kupeleka jambo hili kwenye kamati ya bajeti, na ndiyo maana zamani bajeti za wizara zilikuwa zinakuja baada ya kusomwa bajeti kuu, lakini imebadilishwa sasa hivi tunasoma bajeti za wizara kwanza, alafu linakuja bajeti kuu, ili kuruhusu adjustment kama kuna pesa yoyote, kuna mahali popote jambo halikupangwa vizuri liweze kupangwa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naiona haja na iko sababu na tuna kila sababu sisi kama wabunge tunaoshauri kulichukua jambo hili na kulipeleka kamati ya bajeti ili liende likafikiriwe upya, liende likapangiwe pesa, wananchi waweze kufahamu mipaka yao, haki zao na wajibu wao kwenye ardhi ya Watanzania. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako mimi nakuomba tukubaliane na swala la kulirudia swala hili la kureview bajeti ya tume hii ili iweze kutekeleza wajibu wake kama ambavyo umepangwa. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Esther Bulaya.